Baadhi ya wafanyabiashara wa soko kuu la Mkulima Tabora mjini wamelalamikia kufanya kazi katika mazingira yasiyoridhisha kiafya, huku usalama wa mali zao ukiwa na mashaka, ambapo kero hizo zimedumu kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Mwandishi wetu Juma Kapipi anaripoti kutoka mkoani Tabora.
Soko kuu la Tabora mjini lililoanzishwa mnamo miaka 1960 limekuwa likitumiwa na baadhi ya wafanyabiashara kutoa huduma ya kuuza bidhaa mbalimbali, ikiwa kama ni kitovu cha biashara kwa mkoa wa Tabora. Miaka kadhaa iliyopita, sehemu ya soko hili ilipata ajali ya moto na kuanzishwa soko jingine la Mkulima ambalo likatoa nafasi zaidi ya ongezeko la wafanyabiashara na hivyo kupanua wigo wa kuuza na kununua bidhaa za mahitaji mbalimbali kwa wakazi wa Tabora. Katika soko hili ambalo kwa sasa linatoa huduma kwa wakazi zaidi ya 450,000 limekuwa na changamoto nyingi zinazopigiwa kelele na baadhi ya wafanyabiashara.
Mazingira tunayofanyia biashara ni magumu mno. Hebu angalia mtangazaji, hili ndilo soko linalotumiwa na wanunuzi au walaji. Ona lilivyo, hali ilivyo.
Tukija kudaiwa ushuru kama umekwama mtu, biashara zinabebwa, zinaenda kutupwa, zinapelekwa ofisini. Kwa kweli mimi nilikuwa naomba hilo swala la ushuru lishughulikiwe na tuangaliwe, wananchi tunaumia.
Kwa kweli hali ya soko ni mbaya sana. Soko ni chafu, mazingira ni mabaya. Hali halisi ukienda hata paka kule chooni kuna mambo ya hatari tu sana. Watu hapa yani kuna walinzi lakini wanaiba, alafu hamna ufuatiliaji wowote.
Uongozi wa soko, mbali ya kuitaka serikali kutazama kwa jicho la pili adha zinazowakumba wafanyabiashara kabla ya kukusanya ushuru, lakini pia umeomba lifanyiwe marekebisho, hatua ambayo itasaidia hata kujikinga na mvua za masika zinazoendelea kunyesha kwa sasa.
Ukarabati mpaka leo rangi hamna. Sasa utaona kila kitu hakuna. Store zilikuwepo store, lakini zote store hivi sasa zote wamepewa watu, wameweka maduka. Sasa vyote hakuna.
Hata hivyo, ripoti ya halmashauri ya manispaa ya Tabora iliyosomwa katika moja ya vikao vya baraza la madiwani mwaka jana inaonyesha kuwa soko hili lipo katika mpango maalum wa kufanyiwa marekebisho makubwa, ingawa haijaelezwa ni lini utekelezaji huo utaanza. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.